Ezekiel is the worst pastor. Huyo mtu ni mchawi. Nilikuwa naona sijui kwa YouTube, sijui ni Facebook, mwingine anasema Pastor Ezekiel yule mchawi ameenda Western. Yes, mchawi ameingia Western. Wachawi wote wawe vifaranga, nguvu za Mungu zitue juu yako kama radi. Say yes!
Nimesikia ule mrogi ameenda atafanya mkutano Kitale. And it's high time Kenya watu wajue Ezekiel does not serve Yeshua ya Masia.
Karibu sana mtazamaji wa The Great TV 254. Kutokana na usemi ambao aliousema nabii ama prophet Onyango kwamba Pastor Ezekiel ni mchawi ambaye amekuja maeneo ya Western, yani Kitale, kufanya maombi kwa crusade yake, na kusema kwamba Ezekiel hataweza kufanya hayo maombi huko kwa sababu yeye ni devil worshipper na yeye ni mchawi. Kutokana na huu usemi, Pastor Ezekiel ameweza kumjibu wazi akiwa katika hayo maombi kule Kitale. Hebu tumsikize Pastor Ezekiel anavyomjibu Onyango. Mtazamaji wa The Great TV 254, kumbuka kusubscribe, kulike, kucomment na kushare kazi zetu. Hebu tumsikize mtumishi Ezekiel.
Pastor Ezekiel is the worst pastor. Huyo mtu ni mchawi. Nilikuwa naona sijui kwa YouTube, sijui ni Facebook, mwingine anasema Pastor Ezekiel yule mchawi ameenda Western. Yes, mchawi ameingia Western. Wachawi wote wawe vifaranga, nguvu za Mungu zitue juu yako kama radi. Say yes! Sikilize mtu wa Mungu uliokoka, nyakati za kutoroka wachawi imekwisha. Ni kwa Bwana, na mwingine nafitika, na mwingine ameshikwa mbavu zake, na mwingine ndoa yake imechukuliwa. Sijui ndoa tumalizane nao leo ama ni kesho. Ingia West. Haleluya. Ezekiel yule mchawi ameenda Western. Kila mchawi ajue, na ninatangaza hapa, ikiwa mtu atakuroga na tuko kwa uwanja huu, hata kama ananipata kwa runinga, hata kama ako mahali, tukutane katika anga hii, kesi tumalizane nayo.
Nashukuru Mungu kwa sababu Ezekiel haja react kama watu wa mataifa. Amereact kama mtu wa Mungu na mtu anayejua kila anachokifanya.
Yes.
Kuhusu kuitwa mchawi, hata Yesu alipokuwa anakula, hata Yesu Kristo alipokuwa anafanya miujiza, kuna time ambayo alikemea mapepo ikaachilia mtu ambaye alikuwa anaishi kwa makaburi akijikatakata. Na hizo mapepo zikaingia kwenye nguruwe na nguruwe zikaingia zote kwenye bahari. Wakati ziliingia kwenye bahari, wenye walikuwa na hizo nguruwe wakizichunga walimuita mchawi mkubwa wa wachawi, na hiyo peke yake haikusimamisha huduma wa Yesu. Kwa hivyo kuitwa mchawi, Yesu ni zaidi ya wachawi. Yesu ni zaidi ya wachawi. Kwa hivyo wakati anasema Yesu ameingia, mimi naona ya kwamba amefanya vizuri, kwa sababu kama huyu anaona yeye ni mchawi, basi mchawi amefanya nini? Ameingia. Na yeye kama Mungu, si aenda akemee uchawi?
Yes, kutokana na hiyo uliweza kuona umati ambayo ilikuwa Kitale.
Yeah. Umati nimeona, na umati umekuwa mkubwa sana. Umati ulikuwa mkubwa mkubwa zaidi, kumaanisha kwamba shetani aliaibika. Na watu wengine ambao wana mawazo ya ujinga ama wanaowazia watumishi wa Mungu vibaya na kuwapangia mabaya, wote ambao wanaweza kuwa wanawikanga mfano ya Onyango, kama wameonea hapo, kama nilivyokuwa nikiona, kwa sababu mimi ni mmoja kwa wale walikuwa naombea mkutano wa Mungu. Baada ya kusikia usemi wa huyu jamaa anaitwa Onyango, niliongea hiyo maneno, niliongea mapema wakati mkutano inaanza. So hiyo inamaanisha kwamba Mungu yuko pamoja na watu wake, na watu wana njaa na kiu ya kusikia neno la Mungu, na watu wengi ni wagonjwa, wana shida na wanahitaji uponyaji. Yes.
Kwa hiyo matamshi yote ya Onyango, Ezekiel aliweza kumjibu tu na neno moja kwamba akakubali yeye ni mchawi.
Yes.
Wewe unaonaje? Hiyo peke yake inatosha ama ilikuwa inafaa ongeze zaidi?
Unajua akiongea sana kuna vitu zingine watu wakipigana huko, mwenye anapigania huko ni kama timu inacheza na kuna watu wanaongelea huko wakisema huyu anacheza vibaya, anacheza na hajakuja kwa uwanja. Sasa huyu jamaa ambaye anaitwa Onyango anaongea na anaongelea kando.
Sio mtu mwenye ana uwezo wa kuface. Kama ana uwezo kabisa angemface, ndio sasa jamaa ambaye mtumishi wa Mungu ambaye anaitwa Ezekiel angereact zaidi ya hiyo.
Mhm. Mhm.
Lakini kwa sababu anajua Mungu anayemtumikia, anajua kile anachokifanya, amefanya vizuri.
Mhm.
Wacha sisi tujibu Onyango, mimi ndio kiwango ya Onyango.
Mhm.
Onyango sio kiwango ya kina Ezekiel.
Mhm.
Vile umesikia akijibiwa sehemu nyingine akiambiwa ni inzi. Inzi iwezi jilinganisha na nyuki.
Mhm. Mhm. Mhm.
Sasa Onyango ni kama inzi ambaye inataka kupishana na nyuki. Kwa hivyo mimi naweza sema Ezekiel amefanya vizuri kutoreact sana, kwa sababu ni ukibishana na mtu ambaye ni mjinga utaonekana mjinga na wewe.
Mhm. Mhm.
Yes.
All right.
Inafurahisha hiyo. Kubishana na mjinga sana utaonekana mjinga. Yeah.
Yes, tuseme pengine Onyango aliongea hii kwa sababu maybe ako na kinyongo na wachungaji fulani.
Yeah. Mm-hmm. Mimi naweza sema hivyo, ako na wivu, hata wacha kinyongo, ana roho ya wivu.
Mhm. Mhm. Mhm.
Onyango anataka kutrend kwa mitandao.
Mhm. Mhm.
So anatumia ile kitu ili ya trend, aongee kwa watu wamegrow ndiye ajulikane.
Mhm.
Kwa sababu hata mimi nilikuwa simjui.
Mhm.
Na hata hiyo kanisa yenye watu wanapiganga mateke, unajua kanisa kama hiyo, mimi nikiingia nitatoka.
Mhm.
Tunaingia, tunataka tumwabudu, kuabudu Mungu sio kupigana na kufanya nini.
Mhm.
Mtu ambaye anarusha mateke nini ni wale wamepagawa na mapepo. Ndio wanarusha mateke, mapepo ikifanya namna gani ikitoka.
Yes.
Na sasa kwa kanisa lake watu wanarusha, wanaonekana hao ndio sasa wako kiroho.
Mhm. Mhm.
Kwa hivyo naweza sema ana kinyongo na watumishi wa Mungu ambao wamegrow, wamekomaa, watumishi wa Mungu ambao wako viwango level ya juu.
Mhm. Mhm.
Level ambayo hawa watumishi wamefika ambao amewataja yeye ni level ya juu sana.
Mhm.
Onyango hajafika.
Mhm.
Sisi wengine hatujafika.
Mhm.
Tuko na kanisa moja, mbili, tatu, na hata tukiweka pamoja hatuwezi sanya umati hata kuota ya umati ambao umesanywa na mtumishi wa Mungu Ezekiel.
Mhm.
Yeah.
Tuseme Onyango yuko na kinyongo na wachungaji, ni njia gani mwafaka ya kutumia?
Njia mzuri mwafaka ya kutumia hii jamaa inatakana, angekuwa vizuri kama ako na bishop wake angemwambia huyu jamaa aingie katika maombi, atafute Mungu.
Mhm. Mhm.
Mungu alafu aulize Mungu yeye amepewa mwelekeo gani, amepewa neema gani.
Mhm.
Ni kama huyu jamaa aelewi kilicho ndani mwake. Amejiita prophet na mambo ambayo anaongea sio prophet, anaongea matusi. Hakuna mahali nimeona kwa Biblia prophet akiongea matusi. Ezekiel anafanya kazi ya kawaida. Manabii ambao tumewaona kwa Biblia, brother, tumekuwa na manabii kama kina Elia hawakuoa.
Mhm.
Lakini ukifika kwa nabii kama Isaya, alikuwa na mke, alikuwa na watoto.
Mhm.
Na anafanya kazi kama anavyofanya kazi mtumishi wa Mungu Ezekiel.
Yes.
Sasa huyu na unabii wake sijui ni wa wapi.
Mhm.
Unabii tu wa kupiga wachungaji, hii si unabii. Ana kinyongo. Kwa hivyo kitu anafaa kufanya ni kutafuta Mungu, na kwa kutafuta Mungu akutane na watumishi ambao wanaelewa kama hawa ambao na watusi, wamuonyeshe ya kwamba ni mwito gani ambayo iko ndani yake, na aendelee na ile laini yenye iko ndani mwake.
Mhm. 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 Mhm.
Anafuata njia ambayo si yake.
Yes.
Yes.
Baada ya kuongea hayo yote kwa mtumishi Ezekiel, aliweza kuona kile ambacho kilitokea.
Mm-hmm. Yes.
Kama mtumishi wa hekima, ni njia gani ama ni kipi anaweza kuwa nacho cha kumtafuta Ezekiel na kumwambia?
Yes. Kulingana vile alifanya hivyo kwa mitandao, saa hizi dunia inamwangalia.
Mm. Mm-hmm.
Onyango, dunia inakuangalia.
Mm-hmm.
Kitu unafaa kufanya, wacha nikuongeleshe kwa sababu najua ujumbe huu utakufikia.
Mm-hmm.
Kitu unafaa kufanya.
Alright, mtumishi Onyango, yale ambayo aliweza kuomba hayakuweza kutimia vile alikuwa anatarajia, na niko na imani kwamba aliona kile ambacho kilifanyika Kitale kwa yale ambayo alitamka kuhusiana na mtumishi wa Mungu Pastor Ezekiel.
Mm-hmm. Aliona. Mm-hmm.
Ni njia gani ama ni kipi hicho Onyango anaweza mtafuta Ezekiel na aweze kumwambia?
Kitu cha kwanza ambacho naweza sema, Onyango, uliona mkutano ambao umekuwa huko. Alisema ya kwamba watu hawatakuja, akatuma radi kila mahali.
Mm-hmm.
Sisi hatutumangi radi kwa watumishi wa Mungu, hatutumangi radi kwa makanisa.
Mm-hmm.
Radi, kama wewe unatuma radi, wewe si mtumishi wa Mungu.
Yes.
Sisi tuna Mungu wetu ambaye ni moto ulao.
Mm-hmm.
Kwa hivyo sasa ngojea moto, sisi tutatuma moto.
Mm-hmm.
Watumishi wa Mungu wanatumanga moto kwa sababu Mungu wetu ni moto ulao.
Mm-hmm.
Sisi hatutumi radi, mwenye anatuma radi ni watu wengine.
Mm-hmm.
Kitu ambacho napaswa kufanya Ni utafute njia vile ulienda kwa mtandao ukasema mambo ambayo uliyasema ambayo ilikuwa ni machungu, mambo mabaya, na already umeona mkutano umefanyika na mkutano umesucceed. Pamoja na hiyo, mtumishi wa Mungu amepewa shamba ya kuweka kanisa Western, mahali ambapo ulisema ya kwamba asikanyage, asilete ushakahola. Omba msamaha kupitia hiyo mitandao ambayo ulitumia. Tena omba msamaha, useme haukujua chenye unafanya, wakusamehe, na pia Mungu mbinguni atafanya namna gani? Hatakusamehe. Kwa sababu gani niseme hivyo? Saizi wahubiri ama watumishi wa Mungu ambao wako Kenya, tunaungana kuomba kwa sababu ya janga ambalo liko Kenya sasa la mafuriko. Mafuriko sasa hii inatesa watu, kuna watu vitu vyao vinaenda, kuna watu nyumba zao zinaangushwa, kuna magari, kuna uharibifu mingi sana imefanyika. Tunapoomba kwa ajili ya hiyo, ama watumishi wakati wanaomba kwa ajili ya hiyo, na yeye naye Onyango nawe unajiunga, ama Onyango nawe na watu wako unapiga watumishi ambao wanaomba mambo irudi vizuri, unawapiga vita. Hiyo ni makosa kubwa. Afadhali rudi hii side, omba msamaha, ungana na wengine, uulize mwelekeo ni upi. Mwelekeo sahihi ni kuombea taifa letu. Bwana majeshi atuhurumie, Bwana asaidie taifa letu, mafuriko hiyo isiendelee. Ndio jambo ambalo ungekuwa unafanya bora na watu wangekuona kuwa mtu wa maana.
Yes.
Uongo mtawatambua wakati wanasema jambo hili, mvua itanyesha na hainyeshi, na utatambua huyu ni nabii wa uongo.
Yes.
Jua itakuwa na jua ifanye nini? Haiwaki. Ndio utatambua kwamba ni wa uongo. Kwa hivyo time kama hii ndio time ya kujua ya kwamba ni kanisa gani nzuri la wewe kuingia. Ingia mahali ambapo wanaabudu Mungu katika roho na kweli, sio mahali ambapo wanaabudu wakipiga wengine vita. Tunawakaribisha katika makanisa tuabudu Mungu, sio kupigana vita.
Yes.
Yeah.
Alright, tukimaliza katika mitandao za kijamii tunakupata vipi?
Yes. Kwa mitandao ya kijamii naitwa Pastor Joab wa Kenya, YouTube, alafu Facebook ni Job Anyembe, alafu pale TikTok ni Pastor Joab wa Kenya. Na Bwana atakubariki sana ukiingia pale, subscribe, like, comment, share. Nitashukuru sana. Yes.
Kanisa lako linapatikana maeneo gani?
Kanisa langu ama liko hapa maeneo ya Kakamega, napatikana Ikonyero kwa hii barabara ya Mumias. Unaingia tu kidogo kutoka hapo kwa hiyo njia ya Jamidas, unaingia kidogo kama 200 meters, utapata kuna kanisa hapo limeandikwa Bible Community Church, na Mungu wa amani atakubariki sana. Njoo tumwabudu Mungu katika roho na kweli, sio roho na vita.
Yes.
Yes.
Ratiba katika ibada za kanisa lako vipi?
Ibada zetu kulingana na ibada za Jumapili, morning devotion tunaanza saa 11 kamili asubuhi ambayo inaisha saa 12 na dakika 45 hivi. Tunaanza ibada ya kwanza saa 2 mpaka saa 3:30 na tunapik ibada ya mwisho ambayo inaanza saa 3:30 hadi saa 6, saa 6:30, na Mungu amani hatakubariki sana. Ibada ya mafundisho na ibada ya mahubiri pamoja na maombi, na Mungu atatenda.
Yes. Alright, tumeshukuru sana kwa muda wako, tupatane wakati ujao.
Amina.